Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita Pascal Mujuni anaelezea alivyopokea miili ya majeruhi hao na hali za majeruhi kwa sasa.
Kwa saa 12:40 pia tulipokea majeruhi sita. Hii ajali ilitokea Buhalahala, ilihusisha vyombo vya moto. Walikuwa ni watoto kati ya umri wa miaka 5 mpaka miaka 13. Walikuwa watoto wa kike watano na mtoto wa kiume ni mmoja. Kati ya watoto sita, watoto watano hali zao hazikuwa mbaya, walikuwa na majeraha kwa maana ya michubuko sehemu mbalimbali za mwili na waliweza kupatiwa matibabu ya awali na baadaye waliruhusiwa.
Mmoja wa wazazi wa watoto walionusurika kwenye moja ya ajali anaelezea alivyopokea taarifa za mwanaye kupata ajali.
Huko watoto wako wamepata ajali, walikuwa Magogo na Sosipita yose. Nimetoka, mume wangu akawa amekuja, tukaja moja kwa moja hapa hospitali, tukafikia kule emergency. Baada ya hapo mtoto akaletwa. Kwa kweli hali ya mtoto ilikuwa ni mbaya, nilitumia sauti kwa nguvu sana nikimuomba Mungu.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita Hamis Dawa pamoja na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita Safia Jongo wamezungumzia ajali hizo huku wakiwaonya madereva wanaokiuka sheria za barabarani.
Mwendesha baskeli alikuwa na abiria wake mama, kuna gari ndogo wakaja wakapata ajali, bahati mbaya wakafariki pale pale wawili, ambaye abiria wa baskeli na dereva wake, na dereva wa ile gari alikuwa majeruhi, tukampeleka hospitali. Ajali ambayo ilikuwa sio nzuri.
Gari aina ya Forester namba T 858 DYW ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva anayeitwa Alon Mashosho mwenye miaka 30 ambaye alimgonga mwendesha baiskeli na abiria wake na kusababisha vifo vya watu hao wawili. Mpaka sasa abiria ambaye alikuwa ni muuguzi wa hospitali ya Sakamu ndio ametambuliwa, lakini dereva kwa huku Geita tunawaita daladala wa hiyo baiskeli ya daladala hajaweza kutambulika. Chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.